Ni noma si noma? Ni two term si two term? Wacha nione salamu ya Baringo ya two term jamani. Hey, yaani leo mmekuja namna hii. Naomba tu tuketi tuongee machache. Niko na furaha sana. At least now everybody, kila mtu ako kwa hema, ako ndani kwa kivuli. Nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu wenzetu wengine walikuwa kwa jua. Na vile tumejaa hivi ni mzuri. Next time nitaweka hema kama hii mara tatu. Si umesema mungetaka kuwa mnazuru hapa mara kwa mara? Si mnataka kuzuru hapa mara kwa mara? Nikikaakaa namna hii namna hii naitana tena? Ama kwa sababu Baringo 24 years mlikuwa mmezoea hii maneno. Ni kweli si kweli? Lakini vile vile tumeongea na hawa waheshimiwa, hawa ndugu zangu, tumekubaliana kwa sababu sasa mimi ndiye mtu ya mkono ya rais, nipange namna hii namna hii, hata nyinyi muende kule kumsalamia watu ya Baringo. Nipange nisipange? Nipange nisipange? Haraka haraka, eh? Si lazima muende muone boss. Watu wengi wa Baringo. So hiyo ndio kazi yangu. Sio kesho, kwa sababu diary ya ule ni complicated kuliko yangu, but I want to assure you, you will meet the president in the next few weeks. Mimi sijasema in the next few months, nimesema in the next few weeks. In the next few, na mkuje watu wengi, wengi zaidi ya hawa jameni. Kwa hivyo nawashukuru. Hapa tuko na waheshimiwa wote. Nafikiri Mheshimiwa Mzee Musa Sirma ametaja taja wengine, lakini waheshimiwa wetu wako hapa. Bishop Kosgei ako hapa, kijana huyu wa Mogotio Mheshimiwa Shupavu ako hapa. Si mnajua huyo Kiborek ni two term hata Kiborek ama namna gani? Alafu kuna mtu ya Baringo North, ati Simba ni moja, sio mbili, ni moja. Makilapu anatosha, hatoshi? Hata yeye ni fire, ni fire, ni noma. Alafu tuko na mzee wetu Musa Sirma 111, anatosha hatoshi? Huyu mzee Musa Sirma ako na historia mzuri. Nilisikia akitema mate anapanga watu. Hii mate yake ni ya kupanga watu. Ni kweli si kweli? Siku ile rais alikuwa anatafuta network, nasikia huyu ndiye alimwambia tupitie hapa. Akafanya hiyo kitu na hivyo. So, na kwa sababu ako area, hiyo kazi yake iendelee ama namna gani? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Vile vile tuko na mheshimiwa wa Tiaty, Mheshimiwa Kamket, ambaye zamani wakati nilikuwa waziri wa usalama nilikuwa na matatizo sana na huyu mtu. Sasa rais ndio waliongea na yeye, rais akaniambia enda ongea na Kamket, nikakataa. Nikamwambia Kamket nataka kufunga. Kwa sababu sikuwa namuelewa. Kumbe rais alikuwa ameelewa huyu mtu hana mambo mingi. So akamuongelesha namna hii namna hii. Sasa karibu akuwe askofu mkuu. Anatosha atoshi? Kamket ni fire si fire? Furaha yangu leo ni kuona Mheshimiwa Kamket ameketi mahali Jematia ameketi. Yaani wameketi pamoja na they have chosen, sio ati wamelazimishwa. Jematia ako hapa, Kamket ako hapa. Waendelee wasiendelee? Asanteni sana. Then tuko na huyu mheshimiwa wa Baringo South anaitwa Charles Kamuren. Fire si fire? Noma si noma? Aendelee asiendelee? Asante sana Mheshimiwa Kamuren, tulifanya kazi kubwa sana kule South kupigana na mambo ya uwizi wa mifugo, na mimi nashukuru watu wetu wameanza kupata amani pale. Thank you very much Kamuren for your support. Vile vile niko na Mheshimiwa Mas Mas, huyu Joshua Kandie wa Baringo Central, ni fire si fire? Noma si noma? Aendelee asiendelee? Lakini nimesikia rumors ati wakati watu wanatafuta two term, yeye ni three term. Ni kweli? Ni kweli?
Bas, watu ya Baringo Central ndio hao wanasema, sio mimi. Na vile wanasema hata mimi niko pale. Vile wananchi wanasema. Thank you very much, Mheshimiwa. Vile vile tuko na women rep wetu Florence Jematia. Fire si fire. Fire si fire. Huyu mama anatosha atoshi? Lakini saa ingine kuna siku alisema kitu hapo ikaenda kwa mtandao, but she is a very strong leader. Ni mama mzuri, aendelee asiendelee? Thank you very much, Florence. Alafu vile vile tuko na waziri wetu, waziri wa mambo ya jinsia, Mheshimiwa Hannah Cheptumo. Anatosha atoshi? Oh, mama, sijui kama unajua mambo ya fire. We ni fire. We ni fire. Ni fire si fire. Noma si noma. Asante waziri. Vile vile tuko na PS wetu ambaye anatoka pale Baringo, PS wa mambo ya mtandao ICT, Engineer John Tanui. Na huyu mtu kama hakuwaambia, tulisoma university na yeye. Lakini yeye alisoma hesabu, mimi nilikuwa nasoma sheria. Lakini mbona hujaambia watu wewe ulikuwa mtu, ulikuwa college na wewe bwana? So hata yeye anafanya kazi nzuri, ni fire si fire. Noma si noma. Tuko na viongozi wengi, tuko na Chief Conservator of Forest. Nimemwona hapa. Huyu ndiye anasimamia mambo ya misitu, ni mtu ya Baringo, ni mtu ya ile jamii yetu pale ya Ilchamus. Mimi nafurahi siku hii jamii zote sasa katika utawala wa William Ruto zimehusika, na mimi nashukuru kwa sababu niliwasukumia sub county pale, na mimi naona mambo inaendelea vizuri. Asante sana. Vile vile tuko na MCAs wetu wakiongozwa na speaker. Wapi speaker wa Baringo? Nduru, wapi nduru ya speaker? Ni fire si fire. Noma si noma. Ako na MCAs wetu wote wasimame waonekane. Wapi makofi ya MCAs wetu jameni? Vile vile tuko na professionals wengi, lakini wacha nitaje vile vile kwa nyumba tuko na vijana wetu, vijana wa Baringo County, wale wangetaka kuwania kiti cha Senate, kwa sababu ndugu yetu Mungu alimpumzisha ndugu William Cheptumo, na sasa hiyo kiti kutakuwa na by election tarehe 27 mwezi wa Novemba, na wale wanatafuta viti wako area, msimame muonekane jameni. Wale wanasimama Senate, wengine hawajaamua vizuri, wako katikati hapo, lakini sasa ukiwa kama watermelon utaachwa. Si hao ni wangapi? 1 2 3 4 5 6 7, I thought they were 9. Nitawaita hapa baadaye muonekane, lakini leo sio siku ya kuomba kura, lakini ni vizuri watu wa Baringo na viongozi wakiwa hapa, hata nyinyi kuwa pale. Waendelee wasiendelee? Na nitasema mambo yenu, kwa sababu lazima tuwe na plan mzuri. Hatutaki tuaibishe rais, hatutaki tuaibishe chama chetu katika by election ya Baringo, ama namna gani? So nitasema mambo yenu, mnaweza keti na mtasema majina yenu. Bas, kwa hivyo karibuni, vile mmeambiwa, karibuni sana katika makazi rasmi ya naibu wa rais. Mwanzilishi wa hii mahali alikuwa Mheshimiwa William Ruto, aliishi hapa miaka 10 na akafanya kazi mzuri sana. Hapo katikati kuna mwingine alipitia hapa lakini hakukaa sana, akapata matatizo, akasongeshwa na akasongeshwa kwa sababu sasa hakuweza kukaa hapa. Unajua kama Rais Ruto alikaa hapa 10 years, lazima kuwe alikuwa na maarifa fulani na uongozi ambao ungemsaidia kukaa hiyo miaka yote kama deputy president for 10 years. So mimi sasa ndio niko area, mniombee nisipate matatizo. Niombee nisipate matatizo, kwa sababu mimi haja yangu ni kusaidia Rais William Ruto kuendesha serikali, kusukuma mambo ya maendeleo. Mahali miradi ya serikali inakwama, naita mawaziri, naita PSs, tunajaribu kuamua. Rais akitoa amri, mimi naenda kufuatilia ile amri itekelezwe, kwa Kwa sababu iko kazi mingi inafanyika ndio ile amri ya rais itekelezwe. So zamani nilikuwa minister wa interior na nilikuwa interior minister for 2 years. Hiyo miaka 2 rais alikuwa amenipatia nafasi ya kupigana na shida za kiusalama. Na mimi nashukuru Mungu, Baringo County ni moja ya county ambazo nilienda siku mingi. Nilifanya safari pale, nililala kule msituni, nimezunguka kule, lakini sio Baringo yote. Ile Baringo ilikuwa na matatizo makubwa ya kiusalama pale Baringo South, Baringo North na Tiaty. Huko nimetembea msituni, nimelala kwa kambi ya askari huko, na nafurahi ile kazi Mungu alitusaidia kufanya pale tukishirikiana na viongozi wenu. Matunda ilipatikana. Unakumbuka rais alikuwa ameniambia nihame Nairobi niende nikaishi kule Baringo mpaka bandits wasalimu amri. Na nilifanya hivyo, nilijaribu. So I thank God, hata ile matatizo kidogo kidogo imebaki, mimi niko na imani waziri wetu mpya Mheshimiwa Murkomen atamalizia ile kidogo ambayo imebaki. I have a lot of faith that Minister Murkomen will complete the remaining work so that we can have a peaceful county called Baringo, which is united, and all the people of Baringo County to live in peace as one people. I have a lot of faith. Kwa hivyo baada ya miaka 2 ule mtu alikuwa hapa akapata matatizo. Sasa mimi nikaambiwa na chama chetu niingie hapa, na sasa ninakazana sasa na mambo ya maendeleo kwa jumla, sio tu security. Na niko hapa kuwaambia kwamba kuna watu wengi wanaongea huko nje na watu wengi wanaeneza habari ambazo sio sahihi, ati ya kwamba hakuna kazi serikali ya William Ruto imefanya. It is not true for anybody, even in the wildest of imaginations, to look people in the eye and say that the government led by William Ruto has not done anything. It is not true. Mambo mengi imefanyika. Mnajua 2022 siku ile rais anaapishwa, hali ya uchumi wa Kenya ilikuwa hali ya mahututi. The economy was in the ICU. Shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu, na hiyo inamaanisha ile bidhaa tunanunua kuleta kutoka nje ambazo zinauzwa hata mashinani, zile bidhaa kama shilingi haina nguvu, bei yake itaenda juu, kwa sababu wale wanaagiza kutoka nje wanatumia pesa nyingi ya Kenya kupata dola moja, na wanalipa kutumia dola. Kwa hivyo lazima wanunue dola, walipe mzungu ile mali ifike. So kama shilingi haina nguvu, utatumia shilingi mingi kupata dola moja. Kuimport container moja utahitaji shilingi mingi ya Kenya ndio upate dola ya kutosha ya kuleta ile mali. Kwa hivyo rais amekazana, na leo shilingi ya Kenya imepata nguvu. Shilingi ya Kenya imepata nguvu dhidi ya pesa ya kigeni ikiwemo dola ya Marekani. Na ile pesa ambayo ilikuwa inahitajika shilingi 167 kwa dola moja, leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu shilingi ya Kenya sasa iko na nguvu. Badala ya shilingi 167 kwa dola, sasa ni shilingi 129 kwa dola. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Vile vile kuna vile mambo ya bei ya bidhaa fulani ilikuwa imefika, rais amekazana na uchumi sasa umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika, na hiyo ndio itasaidia vile tunaenda hapo mbele kupunguza gharama ya maisha. Vile vile Rais Ruto alitathmini mapema sana wakati aliingia uongozini ya kwamba watu wengi katika taifa la Kenya ni wakulima, na kama ni wakulima, Lazima wasaidiwe ile gharama wanatumia ama ile gharama wanaingia kuzalisha chakula, sana sana chakula ambayo inatumika na wananchi wengi. Ile gharama lazima wakulima wapunguziwe, ndio tuwe na chakula cha kutosha kama taifa, tuondoe aibu ya njaa na tuondoe aibu ya kuagiza bidhaa muhimu kama mahindi kutoka nchi za ng'ambo. Na hapo ndio uliona rais siku ya kwanza akaanza kuleta ile subsidy ama ruzuku ya kupunguza bei ya mbolea ambayo inatumika na Wakenya wengi. Ile mbolea ambaye 2022 ilikuwa inauzwa shilingi 7,000, shilingi 6,700, shilingi 6,500, rais akatumia pesa ya serikali kupunguza bei, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500. Ndio wakulima wengi waamudu ile bei, na hiyo ndio imesababisha tuzalishe mahindi ya kutosha. Na sasa hivi hatuna haja na kukaa na kutoa mahindi mingi kutoka nje. In 2022 we produced 36 million bags. It grew to 44 million bags. Last year 70 million bags. This year we are targeting 85 million bags. Kwa hivyo kuzalishaji wa mahindi umekuwa maradufu, double in 3 years. Rais anafanya kazi hafanyi. Lakini watu wengi hawasemi vile fertilizer ilikuwa inatoka siku ile na leo. Hawataki kusema. Hawataki kusema ya kwamba Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha duniani IMF limesema ya kwamba 2022 uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 kwa ukubwa barani Afrika. Lakini leo mwezi uliopita, baada ya miaka mbili na kitu, karibu miaka mitatu, Rais Ruto amesongesha ukubwa wa uchumi wa Kenya kutoka namba 8 sasa tuko namba 6 barani Afrika. Na tumepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu kabla Rais Ruto achukue usukani. Tuendelee tusiendelee? Tukisonga hivyo tunatafuta number 5, number 4, number 3, number 2. Mimi naamini kwa sababu tuko kwa 2 term, tutasongesha Kenya mpaka ifike huko mbele. Kweli si kweli? So there is work which has been done and there is work in progress. Jambo la tatu, Rais Ruto vile aliapishwa kuwa rais wetu, alitathmini ya kwamba wale watu wengi Kenya ni wakulima, wale wengine ni wanabiashara wadogo wadogo huku mashinani. Na ndio unaona tumeleta program ya kujenga masoko ya kisasa ya wanabiashara mashinani kuwa na mahali safi, mahali kuna heshima kufanyia biashara zao. Pale Baringo tunajenga masoko 12. Kenya nzima tunajenga masoko 400. Na pale Baringo masoko mengine yameanza. Yengine yako katika utaratibu, in the next few weeks tutakuwa tumeanza. Mengine yako karibu kukamilika, na mtatuona huko tukikagua masoko na ku commission yale ambayo yameisha. So we are building markets. Kabarnet soko kubwa ya 350 million. Eldama Ravine soko kubwa 350 million. Na tutajenga masoko mengine makubwa ikiwemo Chemolingot kule upande wa Tiaty, Kabaratonjo pale Marigat, Mogotio, Eldama Ravine, Kabarnet, kila sehemu ya Baringo itapata masoko ya kisasa. Na sio ile masoko ilikuwa inajengwa zamani ya mabati. Ni soko ya kisasa ile inapatikana hata huko ng'ambo. Sio ati soko hivi hivi, it's a modern market ya kisasa. Kwa sababu iko na mahali pa kuuzia bidhaa, ndio tutoe watu kuwa wachuuzi huko wanatangatanga na kupigwa na jua huko, ama akina mama kuuza mboga pale huko nje wakipigwa na jua na vumbi. So we need good markets. Na iko pia na cold room ya kuweka bidhaa kama nyanya na mboga isioze, ndio ikae iuzwe hata kama ni kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha.
Hiyo masoko pia iko na mothers room, ndio wale wakina mama wako na watoto wadogo waende sokoni na watoto wao, watoto waingizwe kwa mothers room pale, watunzwe na wale wanawatunza. Mtoto akisikia njaa, mama mtoto anaenda anaitwa pale sokoni mahali anauzia, anaingia mother's room, ananyonyesha mtoto, anamaliza hiyo kazi, anarudi anaendelea na biashara. That's a modern market. Sio ati mama akipata mtoto mdogo sasa biashara yake ati imesimama mpaka ile siku huyo mtoto atajitegemea. It's not possible. Hizo masoko, kila soko iko na ICT hub ya vijana wetu, na PS wetu wako hapa, and we are putting in every market kwa floor ya juu tutaweka mahabara ya kompyuta ambayo tunaweka kompyuta 100, tuweke mtandao wa serikali, kompyuta ya serikali. Vijana wetu wale ambao hataki kufanya hii biashara ya mboga na nini, waende pale kwa mtandao wafanye e-commerce ama biashara ya mtandao na wajitafutie ajira pale mtandaoni. So it's a modern market, sio masoko ile ya zamani ya mabati mabati hivi, masoko ya kienyeji kienyeji. It is modern market that the president and his administration are constructing. Jambo la nne, tunasukumana na kutafutia vijana wetu kazi, lakini kabla sijaingia kwa kazi, niseme ya kwamba kwa vijana wetu ambao wako technical training institutes tunawajengea hostels, kwa sababu tumeona tuko na technical training institutes, tuko na KMTC, Kenya Medical Training Center, katika sehemu nyingi za Kenya, lakini wale vijana ambao wanasoma pale wanakaa town huko, wanasafiri muda mrefu, wanaishi mazingira duni, wanaingiliana na watu wengine kule sokoni, na hapo ndio wanapatikana kwa kuingia kwa madawa na pombe, na wanapoteza muda wao na masomo yao yanaathirika. Kwa hivyo hii program tumejenga, tumeleta ya kujengea hao vijana hostels katika chuo na all the technical training institutes ya Baringo kule Eldama Ravine, Mogotio, Baringo South, North, Central, Tiaty, every part of Baringo, mahali kuna Technical Training Institute, mahali kuna Kenya Medical Training Center, tutawajengea hostels, vijana wakae karibu na shule, ndio wasome, wamalize, wasaidie wazazi wao. And we are doing that across Kenya. Vile vile, jambo la nne nimesema ni mambo ya kutafutia vijana kazi. Unajua ya kwamba vijana wengi hawana kazi Kenya, na wanasiasa wengi wanaongea tu vile vijana.